Shemeji yako Posh Queen alikuwepo pia.
Nimemwona shemeji na nusu. Nimemwona pale kama kwa yake na nusu yake na nusu.
Shemeji. Kwani mtu na nusu maana yake nini?
Mtu na nusu ujue? Kilo moja ni wewe mwanaume. Mwanamke anaambiwa hivi, yani mtu na nusu, ukiambiwa nusu. Sawa bana. Yani Harmonize aliwakolaiza watoto wa kike kwamba msijione nyinyi kama robo au theluthi. Sawa sawa. Nyinyi mna umuhimu sana kwenye maisha yetu. Umeelewa sijui? Nyinyi ndio kila kitu kwenye ndasi za maisha yetu. Sawa bana. Hatuwezi kuzaliwa bila nyie, hatuwezi kuishi bila nyie. Mama ni nani? Slice na nusu. Lakini mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa nyuma, maana yake wewe ndio imamu. Kwa hiyo ukisikia na nusu, maana yake kama wewe mwanaume ulikuwa kilo moja, basi mwanamke ni nusu. Usimshushe kwenye robo wala theluthi. Umeelewa sijui? Ndio maana na nusu. Sawa. Ukimwona mwanamke anauza miogo na nusu, anapambana. Asingeweza akikaa nyumbani. Tunaona wabi mkubwa kibao anabeba miogo, mandizi, maipo, manini manini manini, na mtoto nyuma kafunga mkaka hapa na mndala wake anapita kuuza. Sawa.
Piga zege,
Yeye watu wanapiga zege au sio bana, mtoto yuko nyuma au sio bana. Wengine wanajenga magorofa, wengine wanajenga, wengine wanaendesha mabajaji.
bajaji.
Kuna wanamama wengine na nusu naona hapo wanapeleka magari Zambia au sio bana, Uganda, Kenya, yale masamtela. You know what I'm saying, my friend? Nani alitarajia kwamba hii nchi tuongozwe na mwanamke na nusu? Mama Samia au sio bana? Kidume kile. Yaani maana yake ukisikia nusu maana yake ni nusu na robo au kilo moja ya kidume. Sasa kama Mama Samia Kizimkazi ni rais. Si kidume kile. Kinatuongoza sisi. Sawa, au sio bana? Tukienda kwenye sheria ya dini mwanamke hawezi kumuongoza mtoto wa kiume. Lakini tunaenda kwa katiba, hii ni nchi, serikali. Sawa bana? Mama anaongoza nini? Kwa hiyo ukisikia mwanamke na nusu maana yake wewe, yani mwanamke jiamini kama mwanaume. Sawa bana, usikate tamaa. Mwanaume ukiona na kunyanyasa mwambie nipe talaka, pita hivi. Umesoma sijui? Ukiona mwanaume analala ndani, mwanaume na mwanamke amka, nenda kakope unga, kakope mchele, kakope unga, nusu kakope mboga nini, rudi nyumbani pika ugali, tunakula. Au sio bana? Wanaume wangapi wako mjini hapa wanalelewa babu? Harmonize hajafeli kuongea na nusu. Kuna wanaume kibao wanalelewa hapa mjini tunawajua. Au niwataje hapo? Sio kuwataja. Ila wengine vibopa, au sio bana? Wengine ni wakubwa, wengine ni wasanii, wanavimba mjini hapa, wanajiona wao ndo wao, wanalelewa na wanawake. Na huu mji 60% wanaume wanapambana 40% tu.
Kwa mujibu wa utafiti wako.
Asilimia, sio utafiti wangu, sawa bana. Piga utafiti wako unaojua wewe. 60% ya wanaume wetu wa kibongo au sisi magentlemen wa kibongo wengi wanalelewa. Na iko wazi tunajua hilo. Nikisema nianze kutiririka hapa unaweza ukalia. Lakini ndio maisha. Sawa bana. Kwa sababu sio kila siku mwanaume atapambana kwa mwanamke. No, no, mwanamke mpambanie mwanaume. Na ndio maana Harmonize anasema mwanamke na nusu. Umesoma sijui Tulia Hassan alikuwa nani? Sasa alikuwa spika wa bunge. Anna Makinda alikuwa nani? Sasa alikuwa spika wa bunge. Au sio bana? Mama Samia alikuwa nani? Mpaka sasa hivi amekuwa nani? Mwenyewe si Ummy Mwalimu amekuwa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna vidume vinapambana babo. Au sio bana? Bana boy meneja yake nani? Si mama yake? Si mwanamke yule anamuongoza mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume anapata mafanikio kupitia mwanamke, mwanamke na nusu. Kwa hiyo ukisikia mwanamke na nusu, habari ya mjini ni mwanamke na nusu, na nusu ndio Posho Queen.
Okay, lakini pia tukija katika hii ngoma ya Mtu na Nusu. Moja kati ya ngoma ambayo huenda ikawa ni historia kwa Harmonize kwa sababu wakati anaipromote ndio ikaja mtafaruku mzito masuala
Mara Konda, mara shehe nani, shehe nani?
ya dini. Na sasa hivi ndio ngoma ambayo inaongoza kila sehemu, inapigwa kila sehemu, na baadhi ya viongozi wakisema kwamba ndio wimbo bora mwaka 2024.
Na hadi shehe anaisikiza na mkewe.
Tumeona namba 1 ni Mtu na Nusu, namba 2 Kibango, namba 3 Hakuna Matata ya MARIOO. Nataka tuzungumzie Mtu na Nusu.
Mtu na nusu ndugu yangu ndo kama mtu na nusu. Janti.
Ngoma ya Mtu na Nusu nasema.
Yes, nazungumziaje? Ngoma ya mtu na nusu ndio ngoma pendwa kwa sasa hivi. Hata ukiangalia sasa hivi kuna chat, ni ngoma ambayo inasumbua. Mtu anayetafutwa sasa hivi ni Harmonize peke yake. Sawa. Alafu swala Harmonize kutafutwa sio leo, sio jana. Unajua Harmonize anatafutwa kama polisi kwenye mitandao. Yaani kama defender yani.
Tafuta kama polisi.
Yaani kama defender namtafuta. Mara Harmonize kapicha huku, katokea huku, kapingilia huku, kapicha huku. Umeelewa sijui? Harmonize sasa hivi nikisema nimzungumzie Harmonize nitashindwa kumzungumzia. Kwa sababu kila siku namzungumzia. Jamaa linajua, yani natumia linajua, unajua linajua maana yake mbona locha. Jamaa linajua mpaka lina kera yani.
Yaani likubwa fulani.
Yaani jamaa likubwa, linajua, linakera au sio bana? Yaani mpaka linaumiza moyo. Sio unanielewa nikisema lina. Yaani nalilocha. Likubwa, linajua, linakera, linaumiza mioyo ya uchafuni. Umeelewa sijui? Sasa wewe hivi unajua ile ngoma na nusu amekaa, unajua ngoma na nusu sio kama kazi kama kazi. Unajua kuna ngoma unajua kabisa hapa mwanaume kafanya kazi hapa.
Au ndio ile ngoma ambayo Posh Queen anasema Harmonize amwimbie.
Wala, afu kumbe una kumbukumbu. Maana sijui. Sasa hebu uchukue ile ngoma na nusu. Chukua upuuzi wako sijui nini? Nini?
Kibango.
Kibango, kibango ampiga mkoloni itakuwa hiyo. Maana kibango, sema bango, wale wamefeli.
Hebu chukua hichi nikwambie kitu. Unajua wale wanataka kushindana na Makonde. Sawa? Makonde kaisha chanjiwa long time ago kuhusu mziki. Unajua sawa Makonde ukifanya una machanjo kama yote. Yaani maana yake hakugusi kuku wala kunguni wala mtu yeyote. Umesoma sijui? Yaani ala peke yake ndo atakuchukua. Umeelewa sijui? Harmonize labda nichukue nafasi hii kuambia uchafuni. Harmonize ni jitu ambalo limeshindikana. Umesoma? Tatizo la Harmonize anavyowapita wasanii wengi, Harmonize linajua kuimba. Linajua kuandika. Mziki ni kuandika. Umeelewa sijui? Mziki ni kuchora ramani ya mziki. Huu mziki wa Bongo Flava utafika wapi? Huu mziki wa Afrika Mashariki utafika wapi? Huu mziki wa Afrika Magharibi unafika wapi? Asia unafika wapi? Na dunia. Harmonize miziki yote hiyo anayo ndugu yangu. Sawa? Jamaa zako waona haha tu mjini hapa, hawana mipango, hawana swaga, wamebaki majina tu. Lakini tukienda kwenye mziki, kushna hiyo. Hamna kitu. Hamna nyimbo inaitwa Kibango bana. Ngoma inaitwaje Kibango? Eh? Unajua sisi wa Bongo tunapenda kusikiza nyimbo za ovyo. Alafu mwisho wa siku wasanii wetu wakifeli, kafeli. Kapotea, mnawavisha vyeo ambao sio vyao. Kwa mwisho wa siku wakianza kufeli hawana vyeo vya kujivisha. Umeelewa sijui? Wabongo wanapenda kushangilia vitu vya ovyo. Wabongo wanapenda vitu vya ajabu ajabu kabisa. Hivi Kibango nyimbo gani? Mimi mpaka sasa hivi sijapata fursa kuisikiliza ile ngoma. Sielewi kitu mimi mule ndani. Sawa? Kwani Kibango ndio ile ngoma ambayo wamekopi kwa Mr. Mwanya? Au ni ngoma gani nasikia? Maana Mr. Mwanya analalamika ngoma yake Madako yako amekopiwa. Ni ipi hiyo? Si ndio Kibango hiyo hiyo ambayo iko Diamond na Lava Lava.
Lava lava.
Ushwaini tu. Hamna kitu. Mwenyewe sijui. Mchekeshaji au sio bana? Amepambana na uchekeshaji wake, anatafuta maisha yake, amekuja ametoa ngoma yake Madako yako na kila kitu, ngoma imepita, afu na ngoma moja.
Hapo nyumbani huko Kigamboni.
Wewe unamwiga vipi mchekeshaji kuimba? Maana yake wewe mipango huna. Alafu tukiongea hapa, wanaongea sana, wanaongea sana. Haya, twende kwenye fact sana. Kibango nyimbo. Hivi Kibango tulia anaweza kasikiliza. Kibango huyu mwalimu anaweza kasikiliza. Kibango waziri, naibu waziri, mwana FA anaweza kasikiliza.
Chalamila.
Anaweza kasikiliza upuuzi kama ule. Guswa kwenye kile kitu. Na ukiangalia Harmonize na Gardner ni peace and love. Sawa bana? Na katika maendeleo au katika focus za mziki au katika maisha ya mziki ya Harmonize, Gardner kahusika. Sawa bana? Katika maisha au katika industry za mziki, Lady Jaydee kahusika. Maana sijui. Kwa hiyo ni watu ambao wana respect kitambo. Sawa bana? Ndio maana Lady Jaydee aliimba naye ngoma Wife kama unakumbuka. Sawa? Lady Jaydee ana mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Harmonize long time ago. Umeelewa sijui kipindi kwa Wasafi. Umesoma? Gardner ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize toka iko Wasafi. Umeelewa sijui? Na Harmonize alikuwa anamtembelea Gardner kwa namna moja au nyingine kutaka kujua ripoti za mziki zinakuwaje, nipite wapi, nitokee wapi. Harmonize anaenda Temboni, unaona Lady Jaydee anakaa Temboni. Wewe umesha nyumba ya Lady Jaydee wewe? Yaani kasi la Lady Jaydee wewe ushakuiona? Sasa watafute wasanii wako wa kibongo bongo. Waambie ndeni Temboni kwa Lady Jaydee. Sawa? Wataenda kukutana kasri. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni watu ambao wameshiriki au wamesupport kwa namna moja au nyingine kwenye mziki wa Harmonize. Na ndio maana Harmonize amejisikia vibaya na ameguswa. Na ukishakuwa msibani kama mwanao wa kawaida lazima uguswe. Sawa bana. Mimi nimeona hapa nusu ya mchozo kutaka kumtoka. Kwa hiyo yani, mimi mwenyewe nimependa. Nimemwona Alikiba, nimeona Harmonize, nimeona wasanii tofauti tofauti pale Bongo Movie, akina Lina, akina nani, akina nani, akina nani. Safi kabisa, inapendeza. Hata kesho na kesho kutwa na sisi tunaweza kwenda kuwapatia faraja yanapotokea matatizo. Lakini hawa upande wa pili hawa, si ndio bana? Tuache kama walivyo. Hawa wana shida zao.
Na shemeji yako Poshukuna alikuwepo pia.
Nimemwona shemeji na nusu. Nimemwona pale kama kwa yake na nusu yake na nusu.
Shemeji. Kwani mtu na nusu maana yake nini?
Mtu na nusu ujue, kilo moja ni wewe mwanaume. Mwanamke anaambiwa hivi, yani mtu na nusu, ukiambiwa nusu. Sawa bana? Yani Harmonize aliwakolaiza watoto wa kike kwamba msijione nyinyi kama robo au theluthi. Sawa sawa. Nyinyi mna umuhimu sana kwenye maisha yetu. Umeelewa sijui? Nyinyi ndio kila kitu kwenye ndasi za maisha yetu. Sawa bana? Hatuwezi kuzaliwa bila nyie, hatuwezi kuishi bila nyie. Mama ni nani? Slice na nusu. Lakini mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa nyuma, maana yake wewe ndio imamu. Kwa hiyo ukisikia na nusu, maana yake kama wewe mwanaume ulikuwa kilo moja, basi mwanamke ni nusu. Usimshushe kwenye robo wala theluthi. Umeelewa sijui? Ndio maana ana nusu. Sawa? Ukimwona mwanamke anauza miogo na nusu, anapambana. Asingeweza akikaa nyumbani. Tunaona wabi mkubwa kibao anabeba miogo, mandizi, maipo, manini manini manini, na mtoto nyuma kafunga mkaka hapa na mndala wake anapita kuuza. Sawa? Yeye watu wanapiga zege au.